Hujambo na karibu kusikiliza yaliyojiri leo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tulionayo hii leo: askari wa Rwanda waanza kuondoka katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nangaa apinga vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Mbali na hayo, tutakuletea mahojiano kuhusiana na mazungumzo ya kitaifa jumuishi ambayo yataanza hivi karibuni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ni baada ya viongozi wa madhehebu mbalimbali kwenda kuonana na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi. Kuna hayo na mengine mengi. Naitwa Bedi Jean de la Croix, niseme tu karibu, na bila kuchelewa kabisa tuangazie moja kwa moja taarifa zetu kiundani. Ni kwamba askari wa Rwanda waanza kuondoka katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Askari wa Rwanda wameanza kuondoka katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mujibu wa taarifa na ushuhuda wa wakazi wa maeneo ya mipakani, ingawa hatua hiyo bado haijathibitishwa rasmi kabisa na mamlaka husika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi wa eneo la Kahembe lililo karibu na mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema wameona harakati za wanajeshi wanaodaiwa kujiandaa kurejea nchini Rwanda. Aidha, vyanzo vya ndani vinaripoti kuonekana kwa misafara ya magari ya kijeshi ikivuka mara kwa mara mpaka huo, hususan katika eneo la alama ya mpaka namba 13. Hata hivyo, hadi sasa hakuna tamko rasmi kutoka serikali za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lililotolewa kueleza kwa kina asili ya madhumuni ya harakati hizo za kijeshi. Taarifa hizi zinajiri wakati juhudi za kidiplomasia za kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiendelea. Kwingineko ni kwamba Nangaa apinga vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Kiongozi wa muungano wa waasi wa AFC M23 Corneille Nangaa amepinga vikwazo vipya vilivyowekwa dhidi yake na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akivieleza kuwa ni vyanzo vya kisiasa na visivyolenga kutatua mzizi wa mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumzia hatua hizo zinazojumuisha vikwazo vya kiuchumi na usafiri, Nangaa alisema havitabadilisha msimamo wa kundi lake, akifananisha hatua hiyo na vikwazo vilivyowahi kutolewa na Marekani na Umoja wa Ulaya dhidi yake hapo awali. Kiongozi huyo wa AFC ambayo inashirikiana na waasi wa M23 alisisitiza kuwa harakati zao za kijeshi zitaendelea, akieleza mapambano yao kuwa ni ya kujitetea na kuendelea kuwepo. Aidha, alidai kuwa kundi hilo litaendelea na operesheni zake katika maeneo linayoyadhibiti. Kauli hizo zinakuja wakati hali ya usalama inaendelea kuzorota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo jeshi la AFC M23 linadhibiti maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaendelea kukusogezea taarifa zetu. Ni kwamba Paul Kagame, rais wa Rwanda, amesema Rwanda iko tayari kukabiliana na tishio lolote kuhusiana na nchi yake. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kuwa vitisho vinavyoelekezwa kwa waasi wa M23 vinaweza pia kutafsiriwa kama vitisho dhidi ya Rwanda yenyewe, akionya kuwa nchi yake iko tayari kukabiliana na hali yoyote itakayojitokeza. Akizungumza kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Paul Kagame alisema kuwa kauli za kutaka kuangamiza M23 zinaweza kuwa na maana pana zaidi inayohusisha nchi ya Rwanda. Hata hivyo, alisisitiza kuwa hatamani hali hiyo itokee wala hana nia ya kuichochea. Rais huyo alieleza kuwa kipaumbele chake ni kuzuia mivutano kugeuka kuwa mgogoro mkubwa zaidi, lakini akaongeza kuwa iwapo hali itazidi kuwa mbaya na juhudi za kuzuia zitashindwa, Rwanda itakuwa tayari kujilinda. Kauli hiyo inakuja wakati mvutano wa kisiasa na kijeshi kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukiendelea kuibua wasiwasi wa jumuiya ya kimataifa kuhusu usalama na utulivu wa eneo la Maziwa Makuu. Na kama nilivyokujuza kwenye utangulizi ni kwamba tutachambua vile vile kuhusu mazungumzo ya kitaifa ambayo yatafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi karibuni. Ni mazungumzo jumuishi. Kwa nini mazungumzo yanakuja sasa? Kwa nini yasifanyike kipindi chote kile ambacho wadau mbalimbali walikuwa wanaomba mazungumzo? Lakini pia tunaangalia mazungumzo haya yana maana gani kwa sasa, na je, ipi itakuwa nafasi ya wazalendo ambao walionekana kupigana bega kwa bega na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mazungumzo haya? Je, watashirikishwa? Na kama watoshirikishwa, ipi itakuwa nafasi yao pengine katika mustakabali wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Na kulichambua hili, dakika chache zilizopita nilifanya mahojiano na Mialano Tangani David. Nilianza kwanza kumuuliza Mialano Tangani David, je, mazungumzo ya kitaifa jumuishi ni suluhisho la mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au ni ishara ya kushindwa kwa njia ya kijeshi? Mialano alianza kwa kujibu swali langu.
Ndugu mtangazaji.
Ninashukuru zaidi sana kwanza kupata fursa hii ya kuzungumza na ndugu zetu wananchi watukufu wa nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuna siku nyingi hatuongee na wao, si kwa sababu hatutaki kuongea, bali tumefika muda mwafaka wa kuzungumza na wao. Kitu cha kwanza, mazungumzo kama jinsi tulivyoongea katika vipindi ambavyo vilipita hapo awali juu ya hiyo mazungumzo. Tshisekedi anaandaa mazungumzo ya nini? Yana faida gani na wanani? Na hayo mazungumzo yana mahusiano yapi na vita ambavyo tunavyo katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Unanipata ndugu mtangazaji, eh?
Nakupata vizuri kabisa.
Kwa nini nimesema haya? Vita tunavyo ni vita ambavyo vimeletwa na nchi jirani ya Rwanda, wakisapoti kikundi ambacho kinaitwa M23, M23, hiyo kikundi ambayo ninaita mimi kikundi cha waterrorist. Na mazungumzo na kikundi hicho yaliandaliwa Qatar, yakaandaliwa Uswisi. Hakuna jibu sahihi ambalo limetoka. Na mazungumzo mengine na nchi ya Rwanda ambayo inasapoti M23 yamefanyika Umarekani. Mpaka wakati huu hakuna suluhisho lolote. Je, mazungumzo hayo na hivyo vyama vya upinzani ndio italeta suluhisho ya mizozo ya Kongo? Lasha. Inaonyesha Tshisekedi amefeli, ameshindwa kuleta amani mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ameshindwa kwa sababu hao wanasiasa ambao wanafanya maandamano wana nia yao ya wao kufanya maandamano kwa sababu wana interest. Na kama kutakuwa mazungumzo, ni mazungumzo ya kutafutia au vyama vya kisiasa vingine mahali katika government nyingine ambao anataka kujitwalia troisieme mandat. Kwa sababu itawezekanaje leo sasa muhula wake unakaribia kuisha akubali mazungumzo? Na tukiangalia katika vipindi vyake alisema mahojiano yake ya kwamba wananchi wakimpa muhula watatu yeye atakubali kubeba. Yaani sasa hiyo mazungumzo ambayo inaandaliwa kwa sasa sio mazungumzo ya kutafuta amani. Ni mazungumzo ya Tshisekedi na hivyo vyama vya kisiasa, aone gisi atafanya troisieme mandat na aone gisi au watu hao atawasogeza aje, awapee nafasi ili wakule wote pamoja mu troisieme mandat yake. Si kusema mazungumzo hayo ndio itakaoleta amani katika mashariki ya Kongo, kwa sababu katika mazungumzo hayo tukisema kama ni ya kuleta amani, je, chama cha PPRD kitakuwa ndani ambacho kinaongozwa na Bwana Joseph Kabila? Na tayari yeye Tshisekedi yeye mwenyewe alimhukumu Joseph Kabila katika hukumu ya kifo. Sasa atafanya kwa sababu ni PPRD ndio inashutumiwa kujiunga na M23. Sasa na kama PPRD na bosi wao Joseph Kabila hawatakuwa kwenye hayo mazungumzo, sasa hiyo vyama vingine vina shida gani? Sijaona faida yoyote ya mazungumzo katika nchi ya Kongo. Inaonyesha Tshisekedi amefeli, ameshindwa. Ndugu mtangazaji.
Naam, nimekupata vizuri Mialano. Unasema kwamba serikali imefeli, pengine na kama imefeli, unadhani kuna njia nyingine tofauti na mazungumzo ambayo inaweza kusaidia kumaliza vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ndugu mtangazaji, sija kukata kauli. Kama M23 nasema mazungumzo ndio njia sahihi, mbona walikuwa na mazungumzo Doha, yalienda namna gani? Wakatoka Doha wakaingia Uswisi Geneva, kulienda aje? Wao wenye wanataka mazungumzo. Sio mazungumzo ambayo M23 nataka. Mimi nilisema katika vipindi vya awali, vita vya M23 ni vya biashara. Nadhani unakumbuka kwenye vipindi ambavyo vilipita kitambo.
Ndio.
Na inaonekana katika vita hivyo hivi ya M23, Tshisekedi yuko ndani. Itawezekanaje wewe uko na jeshi, uko na vifaa, kikundi cha M23 kikushinde wewe kudhibiti na uko madarakani? Pili, amefanya diplomasia yake yote mpaka Marekani. Marekani imefanya uongo wake wote, kudanganya, ikadanganya, ikadanganya mpaka leo eti inachukulia Rwanda vikwazo, inachukulia wapi vikwazo? Siku ya leo kuna vikwazo gani ambavyo Rwanda iko nayo? Ni mchezo wa kibiashara ambao uko hapo kati ya Marekani, Umoja wa Ulaya na Tshisekedi na M23.
Unazungumzia swala la Rwanda, lakini tunaambiwa kwamba Rwanda imeanza kuondoa vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni alano Nadhani kwamba ni diplomasia, sio diplomasia ya Rais Felix Tshisekedi.
Na kama iliondoa kama Rwanda imeondoa vikosi vyake Masisi, kwa nini hotuba ya Rais nani Kagame juzi hapa alisema itakuwa vigumu sana wao kuondoa vikosi vyao, ijapokuwa wale Wanyarwanda wanafanyiwa genocide kule Minembwe? Kwa nini aliongea hiyo mambo na ameondoa vikosi yake?
Oh, sawa, nimekupata vizuri kabisa. Yote ambayo unazungumzia si mbaya, lakini tugusie hapo kwenye swala la mazungumzo na muhula watatu. Nadhani mazungumzo ndo yatampa Rais Felix Tshisekedi muhula watatu. Tofauti na mazungumzo, hakuna njia nyingine ambayo inaweza ikampa Rais Felix Tshisekedi njia au nafasi ya kuwania muhula watatu.
Ndugu mtangazaji, siasa ni kama vile huu mchezo ambao tulikuwa tukiita kwetu wadame. Tshisekedi, shinikizo ya wanasiasa haijamuweka Tshisekedi andae mazungumzo. Au hivyo vita havikutuma Tshisekedi aandae haya mazungumzo. Lasha. Tshisekedi ana lengo fiche liko hapo la kuandaa mazungumzo kwa sababu ya muhula watatu. Ile kitu ninakiongea na tena niko wazi kwa siku ya leo, ndugu mtangazaji. Ingilikuwa mazungumzo na vyama vya kisiasa ndio vingiwezesha Tshisekedi aandae haya mazungumzo, angiliandaa kitambo. Na haya mazungumzo alishayafanya kitambo, alifanya diplomasia, akaenda akafanya mazungumzo na M23, akafanya mazungumzo na Rwanda. Sasa haya mazungumzo na hivi na vyama vya siasa, utaniambia iye chama cha Martin Fayulu kina wanajeshi wake huko ambao wanapigana na Tshisekedi? Lasha. Utaniambia nani Moise Katumbi chama chake Ensemble ina wanajeshi inapiga nani government ya Tshisekedi? Lasha. Sisenga chama chake kina wanajeshi? Hapana. Wenye wako na wanajeshi ni M23. Na mwenye alisemwa ya kwamba yeye anasupport M23 ni PPRD Sauvons le Congo, ndio Joseph Kabila. Na huyo Joseph Kabila yeye alihukumiwa kifungo cha kifo. Sasa Kongo hawezi kanyaga. Sasa hayo mazungumzo ambayo itafanyika na hivyo vyama vya siasa vingine ya kina Kabundi ni ya nini? Na kwa nini haifanywi wakati wa leo ambao tunaingia mwaka kesho tunaanza kujiandaa mambo ya uchaguzi? Hiyo anataka, amekubali haya kwa sababu ya troisième mandat yenye ana prepare, si kwa sababu amesikiliza Katoliki, hapana, si kwa sababu amesikiliza kuna shinikizo lolote la wanasiasa, hapana. Ni kwa sababu anataka uangalie jinsi watafanya serikali ya umoja yenye yeye ataongoza ili achukue troisième mandat. Na huu ndio mchezo wenye Tshisekedi mtuma yeye afeli kumaliza vita tuko navyo kwa sababu ya troisième mandat na prepare.
Aha. Sasa Rais Felix Tshisekedi amekubali mazungumzo tayari. Tuangalie sasa, je, amekubali mazungumzo kwa shinikizo la kisiasa au ni kwa kutambua kuwa vita haviwezi kumaliza migogoro peke yake, ni lazima kuwepo na mazungumzo?
Mazungumzo ni njia moja ambayo ya kutaka kuwashawishi vyama vya kisiasa ili wakubaliane na yeye, kwa sababu atatumia mapungufu tunayo kwa sasa, mapungufu ya vita, kuonyesha haiwezekani tuandae uchaguzi bado kuna province mbili ambazo ziko ndani ya vita.
Sasa kwa hiyo tukubali kwenda katika serikali ya umoja, kwa sababu tumalize kwanza vita, alafu ndio tuandae uchaguzi. Vinawezekana, kwa sababu akisema yeye afanye kwa lazima muhula watatu itakuwa kao ingine, kwa sababu inaweza chukulia wale vyama vya kisiasa vingine kujiunga na M23 kumpiga vita, kumuondoa kwa lazima kwenye kiti ya urais. Hiyo kitu kijue hivyo. Ama kunaweza kukazaliwa vikundi vingine ambavyo vitampiga vita ili atoke kwa lazima kwenye mamlaka. Na yeye iko na akili, iko na busara.
Sasa tuangalie nafasi ya wazalendo ambao wamekuwa wakipigana bega kwa bega na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika vita huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo kama wazalendo watakuwa na nafasi gani mezani ikiwa wao ndio wamekuwa mstari wa mbele kabisa vitani pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC?
Ndugu mtangazaji, hapa nataka niongee kwa niaba ya wazalendo, ndio maana nataka nikae kwa uniform. Hili jambo nataka niliongee ili wazalendo wanisikilize mahali popote walioko, na hususani wazalendo wa province ya Sud Kivu wanisikilize kama vile ndugu yao, kama vile mtu wa Sud Kivu, na vile tena ndugu zangu wa teritwari ya Fizi. Ni kusema ya kwamba Tshisekedi ametutrair, ametusaliti. Katika haya mazungumzo ambayo Tshisekedi anaandaa kati na pamoja na vyama vya kisiasa, hakuna nafasi ya wazalendo hata moja. Hakuna representativite ya wazalendo katika haya mazungumzo. Hicho ni kimoja. Cha pili, Tshisekedi anatutrahir. Wakati wazalendo wanapiga hatua ya kushika vitongoji na vijiji fulani, serikali na jeshi la serikali wanawapiga wazalendo kuwarudisha nyuma ili waachie nafasi adui. Na hiki kitu ndio kinatupatia uwazi wa kusema ya kwamba Tshisekedi ndio anataka vita hivi visimalizike. Na ni hapa Tshisekedi ametutrahir wazalendo. Kwa nini nimesema hiki? Kwa sababu kila hatua wazalendo wakichukua huwa wanapigwa tena na drone zenye hazijulikani zinatoka wapi. Hazitoki Rwanda. Na ukiangalia hizo drone ambazo zimewapiga ni za serikali ya Kongo. It means FARDC ndio inapiga wazalendo wakisubutu kupiga hatua ya kutaka kushika nchi fulani, kwa sababu wazalendo walikuwa wanashika Mikenge. Hapa niingia province ya Sud Kivu, Fizi. Walipigwa. Wazalendo walikuwa wanashika Point Zero, wakapigwa, wengine wao wakaanza kuuawa. Wazalendo wakasubutu kuingia Minembwe, wakapigwa. Wao wanapiga drone, wanadanganya drone natoka Rwanda. Hebu angalia kilomita za kutoka Rwanda na kuingia Minembwe. Drone kamikaze haina uwezo, haina nguvu ya kutoka Rwanda ideme Minembwe ama Point ndefu sana. Kutembea kwa mguu kutoka Minembwe kuingia Rwanda ni siku 4 kwa siku 5 mguu. Yaani mahali kwenye kunatembelewa kwa pikipiki ni siku 2. Siku hizi 2. Kwa gari ni siku 2.5 au 3. Sasa uniambie drone itoke Rwanda kamikaze ipige watu wenye wako Minembwe point zero. Yaani inakuwa sasa ni drone kama ile ya Iran inapiga nchi jirani.
Lakini si wanakuwa wanapigana wote na jeshi la taifa, Mialan.
Haviwezekani. Hapana. Na vitu ambavyo vimehakikisha kwamba Tshisekedi ametutraire sisi wazalendo ni ile wakati aliposema ya kwamba kabila la Wabembe lilipe ng'ombe za Wanyarwanda. Akasema jambo la pili, Minembwe inatolewa muteritwari ya Fizi itawekwa muteritwari ya nani? Ya Mwenga. Leo sasa sio teritwari ya Mwenga, inaanza kusemekana sasa itakuwa teritwari Minembwe. Hacha tuseme hiki wazi na tukiongee tukiwa kwenye vyombo hivi vya habari. Kitu ambacho Tshisekedi anataka kukifanya kwa sasa kitaleta tena umwangaji wa damu ambao iwao Umoja wa Mataifa ndio utazuia. Hapana, yeye Tshisekedi atashindwa kuzuia, Umoja wa Mataifa ndio utazuia. Kwa sababu ya nini? Minembwe ni teritori ya Fizi, na sisi watu wa Fizi hatutakubali kamwe au kato Minembwe ichukuliwe na watu ama ikuwe teritwari, havitawezekanaka hadi kifo, hadi wa mwisho. Na ndio maana nimetuma hii message kwa wazalendo wote ambao watanisikia leo. Tshisekedi ametusaliti. Cha kwanza, hakuna nafasi ya wazalendo katika mazungumzo itakuwa Kinshasa. Cha pili, ahadi zote ambazo Tshisekedi aliahidia wazalendo wakati wa Moresa A, Moresa D, Nairobi A, Nairobi D, Nairobi 3, vyote ambavyo alisema hajatimiza kitu hata kimoja. Lakini kwa kuona kama Tshisekedi ako pamoja na hao ambao tunaita M23, ni ile wakati wazalendo pamoja na hao ambao wanajiita ni FARDC kutaka kushika kijiji, lakini wanapigwa na pande mbili. Inaonyesha kama sisi tena hatuna manufaa mbele ya Tshisekedi. Chenye Tshisekedi iko nacho sasa kwa sasa ni kutaka kumetrize wazalendo, ashike umoja mmoja, afunge, aweke ndani na aneutralize force ya wanani, ya wazalendo. Or Tshisekedi anajidanganya,
Sasa unadhani Aha.
anajidanganya.
Sasa tuangalie, je, mazungumzo yanaweza kuwalazimisha wazalendo kusitisha mapambano hata kama maeneo yao bado yapo hatarini? Unadhani linaweza likatokea hilo?
Ndiyo, kwa nini sasa niseme hili? Wazalendo wanaitwa wazalendo kwa sababu walijiunga na serikali ya Tshisekedi, walipata imani kwake, wakamwamini, wakasema yeye ni mtoto wa nchi. Wakasema yeye ni mzalendo wa kwanza. Akaandaa kikundi cha kwanza ambacho kinaitwa Rade. Hiyo Rade Musidi Kivu inasimamiwa na kijana wetu anaitwa General Alexis Dunia Mwamba. Kukakuwa kikundi kingine ambacho kinaitwa VDP Volontaire, ambacho kinaitwa huko Kusini Kivu inasimamiwa na nani? Na William Yakutumba. Na tukiangalia hivi vitu vyote hakuna kitu hata kimoja ambacho kimewapatia. Uniambie sasa kwa sahi Rade na VDP wote wako chini ya uongozi wa FARDC. Sasa mazungumzo hayo ikifanyika wakisema malize vita, sasa si Tshisekedi atatoa oda moja tu, muache vita. Sasa wakiacha vita, wazalendo si wataacha vita kwa sababu wao wa volontaire chini ya uongozi wa nini wa VDP, chini ya uongozi wa nini ya Rade, watakubali order ya bosi wao Tshisekedi na wataachia nafasi Wanyarwanda wapite, wageni wapite, M23 ipite. Sasa Na wao hakutakuwa faida kwanza kwa wao, kwa sababu wakikubali wao wazalendo watatupwa, hawataingizwa ndani ya jeshi, hakuna faida yenye watapewa, watachukuliwa tu, wale viongozi wao wanachukuliwa, wanawekwa ndani, kisha wale vijana wote wanatolewa waende kwa raia.
Sasa
Sasa faida ya wao kukaa ndani ya pori miaka 30, miaka 20 wakipigania nchi iko wapi?
tusiangalie upande mmoja tu. Sasa Mialano, ikiwa makundi yenye silaha yatapewa nafasi katika mazungumzo, wazalendo watanufaika vipi kisiasa na kijeshi katika mazungumzo haya?
Tuseme kwa mfano kisi umeongea. Ninasema mfano kwa sababu umeongea umesema tusiangalie upande mmoja, twende upande mwingine.
Ndio.
Wazalendo wakipewa nafasi, niko najaribu kutafakari hiyo nafasi watapewa, niko na itatoka wapi? Lakini wacha niende nijibu kisi umesema. Ikisemekana wapewe nafasi, faida ambayo watapata wazalendo labda kuingizwa ndani ya jeshi la serikali. Hiyo
Hiyo huoni kama ni faida kubwa?
ndio faida tu watapata. Kisiasa hakuna faida watapata kwa sababu ni wanajeshi, sio wanasiasa. Watapata faida ya kisiasa.
Lakini CNPSC ni chama cha kijeshi na kisiasa.
CNPSC ni chama cha kisiasa ambacho kimekubali kuingia chini ya uongozi wa Tshisekedi, na vyama vyote vyenye chini ya uongozi wa Tshisekedi havina budi ya kuitwa kwanza kwenye mkutano, kwa sababu wanatembelea himaya ya Tshisekedi ya UDPS. Sijui unaambia sasa hii CNPSC ni parti politico militaire satellitaire, iko chini ya ordre ya UDPS. Na ndio maana nilikwambia hakuna nafasi wao waitwe kwenye mazungumzo, na wakiitwa kwenye mazungumzo ni chini ya UDPS. Kile kenye UDPS kitapewa ndio pale pale wao wataingizwa, kwa sababu UDPS itawachukua wao iwaingize ndani ya jeshi, kwa sababu wao ni wanajeshi, sio wanasiasa. Na wale wa UDPS ndio watafaidika wakina Jean-Jacques Elakano. Unanipata ndugu yangu?
Sasa na kupata vizuri.
Sijui unanipata kwa hiyo kauli.
Wewe mwenyewe si umesema kwamba wazalendo wanashambuliwa na drone za serikali, na pengine huu ni mtazamo wako, na kutokana na ile drone, mimi kuna kitu kimenijia akilini na siwezi kuacha uondoke bila kujadili kitu hiki. Kuna mpango ambao umeanzishwa wa kununua drone kwa upande wa wazalendo. Wanasema kwamba wanataka kununua drone ili iweze kuwasaidia katika harakati za kivita huko katika milima inayoinukia tarafa la Fizi na maeneo mengine huko. Wewe binafsi unazungumziaje harakati hii?
Ndugu mtangazaji, kwanza huyo mwenye anafanya kuhamasisha watu wanunue drone, kwanza yeye ni mwanajeshi? Sio mwanajeshi. Anajiita mtangazaji. Alikuwa kabla ya kuwa mtangazaji alikuwa pasta wa kanisa. Kabla ya kuwa pasta alikuwa mganga wa kienyeji, mfumu huko kwetu. Uniambie mtu mwenye ametoka kuwa mfumu anakuja kuwa ati ameokoka amekuwa pasta. Ametoka upasta sasa anakuwa mtangazaji. Sasa ametoka utangazaji tena anakuwa mtu wa kuhamasisha watu wanunue drone. Huyo Hamisi Mwanue ni wenda wazimu. Anataka tuuishi.
Sio yeye, ni mchakato, inasemekana ni mchakato ambao umeanzishwa na wazalendo, sio Hamisi Mwanue.
Na hiyo ndio sasa kama ni mchakato ambao unaanzishwa na wazalendo, ujue ya kwamba hapo kuna shida, na ndio lengo la Tshisekedi kuwapiga hizo drone, kuwasambaratisha. Kwa sababu habari hii ya kununua drone imefikia tayari Tshisekedi. Na unafikiria Tshisekedi,
Wazalendo sio wale wazalendo. Ninapozungumza wazalendo simaanishi wale ambao wako vitani. Wazalendo wako aina nyingi sana. Nafikiri unanielewa ninachotaka kuzungumza hapa. Sio wazalendo wale ambao wako vitani.
ndugu yangu mtangazaji, usitetee wazalendo. Hata mimi ni mzalendo, lakini ni mzalendo mwanasiasa na mzalendo raia. Unajua tunapaswa tutofautishe mzalendo mwenye yuko ndani ya kazi na mzalendo mimi.
mwanasiasa ambaye ninaongea kwenye kwa kutetea, na mzalendo raia wale wa kubweka bweka kwenye mitandao. Ndio aina tatu za wazalendo. Sasa hao wazalendo wa raia wa kubweka watanunua hiyo drone, nani ataipiga? Amisi Mwanue ni mwizi, na hii hali yake ya wizi ndio itatuma kabila la Wabembe lote linaingia kwa shida, na tayari alishaanza kutuletea shida, kwa sababu kama leo wazalendo wanashika Minembwe, wanashika Mikenge, na tena wanaanza kupigwa na drone, na hizo ni drone za serikali. Uniambie hayo mambo inatoka wapi? Sio ujinga ambao anaufanya yeye huyo Amisi Mwanue,
Kwa nini unasema Amisi Mwanue ni mwizi?
ni mwizi. Niambie raia gani ana license ya kununua drone? Au tuseme wao wazalendo wako chini ya uongozi ya serikali ya Tshisekedi. Tshisekedi ana jeshi, ana vifaa, ana kila kitu, ana madrone. Je, Tshisekedi alishawahi kulalamika kusema asaidiwe na raia wa Fizi kununua drone? Hapana. Hakuna kwenye mahali Tshisekedi alitangaza aseme raia wasaidie kununua drone ama silaha yoyote. Hapana. Sasa hao wazalendo hao ni watu wa VDP na RADE. Na RADE ni vikundi ambavyo vimewekwa na serikali. Sasa ni kusema kwamba vyombo vyote vya kazi wanapewa na serikali. Sasa hiyo yenye Amisi Mwanue anafanya sasa, atapewa jeshi la wapi? Iko na jeshi lake. Sasa Tshisekedi akisikia kwamba Wabembe wanataka kununua drone, automatiquement atachukua wazalendo aanze kuwapunir. Ndio hizo punition wako wanapata sahihi wazalendo kushamba la vita. Wakitaka kushika Minembwe wanapigwa na madrone, wakitaka kushika Mikenge wanapigwa na madrone, na sio drone aseme ni za M23 ama za Rwanda, ni drone za FARDC. Hizo ni mapunition. Ndio ya ujinga ambao Amisi Mwanue anafanya, na anaifanya kwa sababu ya wizi. Amisi Mwanue ni mwizi. Mtu anatoka Bukamchape, anatoka Bukamchape anaingia Bupaster, aisha toka Bupaster anakuwa journalist, anatoka journalist ataisha kuwa mtu wa Iombwe. Si uenda wazimu? Hebu sahi nikuulize wewe mtangazaji, ufanye kipindi na ya Kutumba ama na Reni Tongwa ama na Dragila ama na General Alexis Dunia Mwamba, uwaulize ni wao ndio wametuma Amisi Mwanue kuhamasisha watu wanunue drone, watasema hapana, sio sisi. Sasa ni nini kama sio wizi? Na kama sio wao wazalendo wanamtuma, ni nani sasa anawatuma? Na kuna Wabembe wengi ambao wana fikra finyo, fikra zile ambazo sijue fikra mavi, ambao wanasutenire hawajui kwamba hayo yenye nani Amisi Mwanue anafanya anaifanyia ndani ya mitandao ya kijamii. Hizi maaudio zote zinafikia Tshisekedi. Hajui kama analetea shida wazalendo, analetea shida Wabembe. Tunaposema hivi maneno anasema sisi ndio wakoma, sisi ndio wasaliti. Unaona huyo mtu yuko na akili inafanya vizuri? Have make sense. Hata mtoto wa secondary school ukimwambia mimi niko hapa nimejiunga na bwana mtangazaji Jean de la Croix kama vile mtangazaji na kuwa mfanyakazi wako, alafu usikie tena huku watu wanaweza kuandaa waanze kunichangia pesa ya kununua kamera. Ndugu mtangazaji, utasikia namna gani wewe? Utahisi aje ukisikia watu, unasikia watu wanafanya uhamasisho wa kuninunulia kamera na mimi ni mfanyakazi wako na umeniajiri? Automatically utashika aje hilo neno?
Kuna njama fulani labda.
Kuna njama fulani.
Ndio.
Sasa mwingine akisikia kwamba wazalendo wamempatia kazi Amisi Mwanue kuhamasisha hilo nunue drone, Tshisekedi atashika jambo hilo namna gani?
Labda atalifurahia kwa sababu ni kwa ajili ya ukombozi wa nchi.
Hakuna Kuna mwenye yuko ndugu mtangazaji, unaona swali lako, jibu lako halijaenda sahihi. La kwanza ulijibu vizuri, lakini hii nakupatia zero. Mimi niko kwenye madaraka, niko na vyombo vyote, niko na kila kitu, silaha zote. Sasa nisikie watu wangu wanaanza kununua silaha zingine, si nitachukua directement hizo silaha wanazinunua kwa sababu ya kunipiga. Sasa napaswa nichukue majukumu ya kuwapiga mapema kabla hawajafikia lengo hilo, na ndio hicho Tshisekedi anafanya. Watoto wetu wakishika Minembwe anapiga madrone. Watoto wetu wakishika Mikenge anapiga madrone, kwa sababu alishapata huu ujinga wa Amisi Mwanue na wizi wake ya kusema wanahamasisha Wabembe kununua drone. Unaona hiyo ujinga. Sasa twende sasa kitu ya pili, ndugu mtangazaji. Sisi Wabembe tukinunua drone tuko na license gani ya kununua drone? Kwa sababu kwa kununua arme lourde, hiyo sio firearm. Hakuna sheria ya nchi ya Kongo yenye inaruhusu raia anunue silaha nzito. Na kwanza sheria ya Kongo haijaruhusu raia kuwa na silaha, hata hii firearms. Nchi zingine sheria ishakubali, Makenya, South Africa na nchi zingine zinakubali mtu akishakuwa na uwezo wake, sheria zilipitishwa. Kongo hazijapitishwa. Ukuwe milionere, bilionere, hauna haki ya kuwa na firearms. Ilitoka ka revolver. Sasa hawa wananunua drone, arme lourde yaani ndege isiyokuwa na rubani inabeba masilaha nzito nzito. Sasa hiyo wataenda kununua kwa kiwanda cha wapi? Kwa nani? Kwa license ya wapi? Kampani gani? Kwa sababu ukiangalia Tanzania, hizi nchi zote jirani, hakuna nchi yenye iko na kampani inatengeneza madrone. Tanzania haina kampani inatengeneza madrone. Burundi haina kampani ya kutengeneza madrone. Rwanda haina kampani ya kutengeneza madrone. Uganda haina kampani ya kutengeneza madrone. Angola na kadhalika, na Zambia na wapi na wapi. Sasa watainunulia wapi? Na wakisema wakinunua huko wasafirishe, watatumia license gani? Ndege gani itasafirisha hiyo? Unaona hiyo kitu yote have make sense. Sasa hicho ndio kinaonyesha kama Amisi Mwanue ni mwizi, anataka kuwaibia Wabembe kwa sababu Wabembe wangali bado ndani ya kile kiblanketi. Akili hazitakuwa sawa hapa. Unaona mtu mwenye yuko Marekani, lakini anakubali uongo wa Amisi Mwanue mwenye yuko kule kwa misitu, mwenye alikuwa mfumu akakuwa tena pasta akajita yeye. Hii ni bullshit. Sasa wanamwamini tunatumaka pesa za unga anapelekea wazalendo. Okay, wanafikiria zile pesa za unga za viatu na manguo ziko sawasawa na kununua drone. Akili bado, mtu yuko Marekani lakini akili ni amnazo. Wanahitaji revolution mentale. Wabembe wengi wako Marekani, kusa pursa tuko na 80% wako na mental issues, wako na pathology, hawajaerevuka. Wachache tu 20% tu ndio iko na revolution, lakini 80% akili haziko sawa, kwa sababu udanganywe na mtu mwenye iko Kongo, wewe uko Marekani. Sheria ya Marekani haijaruhusu raia kukua na drone ama kununua drone, na iko Marekani, na ni process kununua firearm Marekani. Sasa mtu mwenye anajua hizo sheria ziko. Sasa Kongo haina hiyo sheria. Hiyo drone itanunuliwa wapi? Kwa nani?
Labda
Na watu wanachanga matendo lare madesa akili, unless iwe drone ya kusaidia yeye kufanya utangazaji, lakini ya vita hiyo ni zii, ni uongo tu, ni wizi.
Tupo katika ulimwengu wa connection bwana, labda na connection zake huko.
Connection gani? Kama ako na connection basi afanye, achukue wazalendo wote, awachukue kuwa wanajeshi wake, waanze vita kama gisi M23 imepiga inaanza vita, na wao waanze vita, wapige Tshisekedi, ndio tuone wako na connection.
Connection iko wapi ya kuomba pesa kwa mwenye na connection anaweza omba pesa? Ndugu mtangazaji, mwenye na connection anaweza kuomba pesa kwa watu wenye wako nje?
Aya, aya.
Sio connection tu itampea pesa.
Nikupe sasa neno lako la mwisho Mialano, karibu.
Ninatoa onyo, sio ushauri. Wale bado wangali na akili timamu, akili zinafanya hizo pesa ambazo muko munachanga za kununua drone, tafadhali muzichange kwa sababu ya kununua chakula ya kuwapa wazalendo. Chakula na manguo, hiyo ndio kitu cha maana chenye wazalendo wanahitaji kwa saizi.
Sasa chakula ya nini na ndo hao hao ambao wanasema wanashambuliwa na jeshi la serikali?
Chakula, Chakula haina shida, mavazi ya baridi haina shida, ni donation. Hiyo kwa serikali, ukipea mwanajeshi unga au FARDC au mzalendo, hiyo wanasemaka ni patriotism. Lakini kununua kifaa cha drone, mwenye anapenda maisha ya Wabembe, tafadhali Mbembe yoyote mwenye anatoa pesa yake juu ya drone ajue ya kwamba anaunguza Fizi, na mahali kwenye Fizi watu wenye wamebaki Fizi wakikufa, damu ya Wabembe katika teritori ya Fizi na damu ya wazalendo wenye wamejitoa kwa sababu ya Fizi iko ndani ya kichwa yule mtu mwenye ametoa pesa ya kununua drone yenye tatuma serikali iwaue watu wetu huko. Hiyo kitu nataka niwaambie ni onyo, na hatutaongea. Na nataka nitume onyo tena kwa Amisi Mwanue, siku zake za kuishi zinakaribia, zinakuwa chache. Aidha Ndolo, prison ya Ndolo au Makala itamkaribisha ama kifo kinamngojea.
Unaanza kumtishia.
Unaona maneno namwambia Amisi Mwanue,
Ni kama unamtishia sasa Amisi Mwanue, Mialano.
simtishii, ajue ni mambo mawili, Makala, Ndolo, hizi prison hapo akiponea.
Na navyokusikia unavyozungumza ni kama una tatizo na Amisi Mwanue, Mialano. Una tatizo gani na Amisi Mwanue?
Sio tatizo, sina tatizo na yeye mimi. Kinywa chake ndio tatizo lake. Ndolo inamgoja ama kifo chake. Kwa hiyo hiyo ni onyo na tutaongea tena. Ajue ya kwamba hawezi kuweka maisha ya kabila mzima kwenye hatari juu ya ujinga wake. Tutashughulikia hilo. Hilo nilimesema na ninalimaliza. Na nimesema bila kusita, akitaka nibebe mahakamani, niko tayari. Ndolo ama kifo chake.
Aya. Mialano, mimi nikushukuru sana kwa kuzungumza nasi.
Na mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, ni Mialano Tangani David huyo ambaye nilizungumza naye hivi punde moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya kuhusiana na mazungumzo ya kitaifa jumuishi ambayo huenda ikaanzishwa hivi karibuni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini watu wanajiuliza kwa nini mazungumzo sasa? Kwa nini siku zote hizo wakati wadau mbalimbali walikuwa wanaomba mazungumzo hayakuweza kufanyika? Kwa nini sasa? Je, kwa maslahi ya wananchi au kwa maslahi za wafanya siasa? Pengine kesho tutatuambia mengi kuhusiana na hili. Naitwa Bedi Jean de la Croix. Wakati mwingine.